Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni kijana wetu miongoni mwa vijana. Tuko na vijana 12. Tuko na vijana wangapi? Sikilizeni nyinyi vijana ambao mnapenda kwenda disco. Baridi, baridi. Sikia, angalieni vijana huyu. Nyinyi mnapenda kwenda disco nyie. Nyie vijana nyie. Nyie, lakini sio hawa. Hawa wazuri, hawa wanakuja kwenye mihadhara. Waislamu, muhadhara huu una faida kwa sababu kuna wengine sasa wangelikuwa wameenda disco, wameenda katika viuno. Lakini tumewekeni muhadhara tangu Muislamu atoke msikitini aje aketi hapa anapata thawabu. Yani hapo wewe ulipo huandikiwi dhambi, unaandikiwa thawabu peke yake. Lakini je, ingelikuwa umeenda kwa Diamond, umeenda disco kumsikiza Diamond, nataka kulewa, lewa. Sasa we kama unataka kulewa unamwambia nani? Lewa peke yako. Kama unataka kulewa, lewa peke yako, na wala usituambie sisi kama unalewa. Thawabu mnapata. Kwa hivyo nyinyi vijana, nyie vijana, sikilizeni vizuri. Acheni mchezo, someni dini. Nyinyi vijana someni dini ili kesho muweze kuwasaidia wazazi wenu, muweze kuitetea hii dini ya Uislamu. Semeni inshallah vijana. Semeni inshallah. Mnamwona vijana hao? Tuko nao 12. Yaani wao ni mahafidh al-Quran. Ukija lugha ya Kiarabu anakupigia Qur'ani, mfungulie simu yote anakusomea kabisa, hadithi anakupigia kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Na usimwone eti asomi shule, madrasa anasoma na shule pia anasoma. Kwa hivyo kizungu humtoi, Kiarabu humfiki. Sasa we kijana keti uanze kuhifadhi wachezaji wa mpira. Keti we kijana uanze kufikiria sijui Man U na Arsenal. Watu wameketi maskani ati Man U leo tumemnunua player mmoja, tumemnunua. Inna lillahi. Wewe uko Marekani unanunua player Amerika, eti leo tumemnunua. Umemnunua? Umemnunua? Umemnunua wapi? Eti leo tumemnunua. Inna lillahi. Shekhe kamaliza. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuongezee ilmu. Semeni inshallah. Sasa ni mada yetu. Naomba tujuane kwanza kabla sijamsimamisha mwalimu mwingine. Kama wewe ni Muislamu unampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, nyosha mkono. Nyosha mkono. Wallahi teremsheni, nimewaoneni, nimewaoneni. Kama wewe ni Mkristo unasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, haleluya. Raise up your hand. Nyosha mkono tukuone. Usiwe na wasiwasi, usipate shida. Nyosha mkono tukuone. Mkristo peke yake, nyosha mkono. Nyosha mkono. Na wale wote walioenda kusherehekea tarehe 25 leo mwezi wa 12 ati Krismasi, sikilizeni wamesherehekea nini? Musa, Musa, tarehe 25 mwezi wa 12, je, ni sikukuu ya Krismasi ama ni nini kwa mujibu wa Biblia?
Ndipo baba. Kwa mwalimu
Soma kitabu cha Yeremia.
Yeremia
Yeremia
ngapi?
52:31.
52:31.
Naam. Tuulize Biblia, je, tarehe 25 mwezi wa 12 ni nini? Ni nini?
Inasema mwalimu kwa wanaoandika 52:31 Yeremia, kitabu chokuwa na bismillah ndani yake.
Inasemaje? Naam. Vipi shehe? Sa karibu. Naam.
Inasema hata ikawa katika mwaka wa
Musa, hiyo mic iweke vizuri, iweke hivi, angalia. Usiweke hivi kama vile unakula ice cream, iweke hivi. Haya, twende sasa.
37,
Sikilizeni vizuri nyinyi wa Kristo pia. Biblia inasema hata ikawa katika mwaka wa 37, maliza,
wa kuhamishwa kwake Yoyakimu mfalme wa Yuda,
wa kuhamisha kwake
mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, endelea,
katika mwezi wa 12
katika mwezi wa 12, mwezi wa 12, maliza,
siku ya 25 ya
siku ya 25, 25th December, tarehe 25 mwezi wa 12. Nini kimetokea? Maliza.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
Ndiyo.
Akamwinua kichwa chake Yehoyakini,
Akamuinua kichwa chake Yehoyakini.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Safi. Akamtoa gerezani. Kwa hivyo tarehe 25 mwezi wa 12 mfungwa anafunguliwa gerezani, watu wanasherekea. Biblia inasema tarehe 25 mwezi wa 12 mfalme wa Yuda anafunguliwa kutoka gerezani. Huku watu wanasherekea. Inna lillahi. Ndio maana jana tukaelezea historia ya Krismasi, tukaelezea kwa ufupi. Jana tulielezea, je, kweli Yesu kazaliwa tarehe 25? Jana tulielezea hiyo mada, na leo tutarudia baadhi ya mada. Wakati mwalimu mwingine anapanda atazungumzia kwa uchache ili mpate kuelewa. Semeni inshallah. 4:16 Petro wa kwanza. 4:16 Petro wa kwanza. Fungua hiyo 4:16.
Inasema mwalimu, inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Inasemaje? Naam. Biblia inasema lakini ikiwa kwa sababu wewe ni Mkristo, maliza,
asione haya.
asione haya. Ukiona haya unapinga Biblia. Nani Mkristo ambaye yuko hapa anyoshe mkono? Wacha tuangalie sasa. If you're a Christian, raise up your hand. Okay, if you're a Muslim, raise up your hand. Kama Muislamu nyosha mkono. Sasa yule ambaye akonyosha nitamuona. Teremsheni. Kaka, habari yako? Habari ndugu. Nakusalimia rafiki yangu. Hii ni mkutano wa dini tu, sio siasa. Yaani hapa angalia, angalia ndugu yangu. Yaani hapa wacha nikwambie. Yaani hapa ODM eka kando, Kodi eka kando, sijui Jubilee eka kando. Yaani hapa eka kando. Hapa ni dini. Sisi tukipanda basi wakati tunaenda bara. Kama mimi kwetu kule Kisumu. Wakati mimi naenda Kisumu bara, sikiliza vizuri. Wakati naenda bara huwa nimepanda Coast Bus ama Mash. Anakaa Muislam, anakaa Mkristo. Tunasafiri. Seat number 21 Muislam, seat number 22 Mkristo. Watu wanasafiri. Ikifika pale wapi? Watu wanashuka wanakula. Tunarudi tunapanda tena. Wala hakuna mtu anayemwambia dereva, we dereva, hapa nimekaa na Mkristo, sitaki kukaa na Mkristo, nataka munichagulie Waislamu wenzangu nikae na. Ushaona hiyo? Amna. Sasa mikutano hii haina chuki, ni dini tu. Naomba nikusalimie. Hebu mpisheni. Naomba nikusalimie. Hai, hamna chuki kabisa. Mpisheni, pisha. Pisha anakuja. Pisha. Haina chuki. We, ina chuki. Hii ni dini ya Uislamu. Ndio maana Mtume Muhammad alikuwa anawapenda watu. Mtume Muhammad alikuwa anawapenda watu mpaka wale wapita njia. Mtume akiwaona anawasalimia. Ndio maana hadithi ya Bwana Mtume anasema pendaneni, na huku kupendana kutoleana salamu. Afshu salamu bainakum, mkipeana salamu watu wakisalimiana wanapendana. Lakini watu wakipishana kama magari mabovu, vu vu, hawapendani. Lakini mkionana mnasalimiana kama hivi, habari yako?
Nzuri sana.
Habari ya nyumbani?
Salama sana.
Karibu sana rafiki yangu. Unaitwa nani?
Ibrahim
Ibrahim. Ibrahim nani?
Suma.
Ibrahim Sumna. Wewe ni Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Oh, you're a Christian, eh? Na unaishi hapa Marekani?
Eh.
Okay, Mr. Ibrahim. Msalimie rafiki yangu Musa Mwinde pale. Musa Mwinde pale. Musa Mwinde pale, mkaribishe. Musa Mwinde pale. Unajua tena ishikome vide. Karibu. Hebu mpatie mic kidogo Mr. Ibrahim. Ibrahim, unajua nikikuangalia kwanza wewe ni gentleman. Wewe ni mtu mzuri sana. Na mimi wala sina shida na wewe. Kitu kikubwa tu nataka tumuone Ibrahim in the Bible. Katika Biblia alikuwa ni mtu wa namna gani? Manake mtu akichukua jina anachukua na yule jina alilolitoa. Si unajua Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani? Unalijua hilo? Safi kabisa. Sasa je, baba wa imani alikuwa anafanya vipi? Sikiliza Biblia inavyosema. 17:3-5 Mwanzo. Sikiliza Ibrahimu alikuwa vipi? Tumuige Ibrahimu. Tunamuiga Ibrahimu. Fanya haraka.
Inasema mwalimu,
17 anzia 3.
inasema
Anzia 5, anzia 5.
wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
Ehe. Ndio. Hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Endelea.
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa.
Umeanza ngapi? Umeanza ngapi? Anza 3.
5 yasema 3.
3. Ndio.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndio.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe.
Aya, mpe maiki. Abrahamu ameanguka kifudifudi. Sawa eh? Alipoanguka kifudifudi, Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, hutaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Sawa eh? Kwa hivyo wewe pia vile umekuwa Ibrahim, na wewe ni sharti umfuate baba wa imani Ibrahim, uanguke kifudifudi. Si ni kweli? Tumia maiki, si ni kweli? Safi kabisa. Je, wewe huwa unaanguka kifudifudi? Yani ni kuwa ndio ama yani la. Unajua hii sijui Kiswahili gani. Kwenye kamusi neno iko. Yani ndio waanguka kifudifudi ama la sianguki? Ndio unaanguka. Unaanguka vipi? Kuanguka kifudifudi vipi? Hivi mpaka chini bu. Ama unaanguka vipi? Vipi? Kunyenyekea mbele za Mungu. Hivi. Ha? Kupiga magoti. Kwa hivyo kuanguka kifudifudi ni kupiga magoti. Umepata wapi katika maandiko ya kwamba kupiga magoti ndio kuanguka kifudifudi? Wapi imeandikwa katika Biblia? Naomba ushahidi. Hukuja kwa hiyo. Sasa wacha mimi nikuonyeshe. Mungu we, huyu anasema kuanguka kifudifudi ni kupiga magoti. Wewe wasemaje? Mpe maiki. Nyakati wa pili 7:3. Sikiliza kuanguka kifudifudi. Sikiliza kuanguka kifudifudi. Kuanguka kifudifudi ni huko
7:3.
Naam. 7:3 Nyakati wa pili.
Inasema,
Inasemaje?
wakatazama wana wa Israeli wote.
Ndio.
Uliposhuka ule moto.
Ndio.
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba. Wakasujudu kifulifuli hata nchi.
Mpe maiki.
Sakafuni.
Kumbe kuanguka kifudifudi ni kumsujudia nani? Kuanguka kifudifudi Biblia imesema ni kumsujudia nani? Tumia maiki vizuri. Mwekee maiki vizuri Musa. Mungu wewe unasujudu? Ndio. Hebu tuonyeshe unasujudu vipi? Hebu niambie mimi, zungumza na mimi. Zungumza na mimi.
Mwalimu anasema hiyo asemi.
Hiyo asemi. Anaangalia saa, huyo anataka kuondoka. Wafanya mchezo. Haya, mpisheni pole pole. 1, 2, 3, 4, 5. Huyo. Takbir. Wafanya mchezo. Waambia kusujudu huwezi. Kabisa kabisa. Nisomee 12:31 Marko.
Inasema.
Naam.
Na pili ndio hii.
Ya pili ni, sikilizeni Biblia inasema ya pili ndio hii. Ni ipi?
Mpenda jirani yako kama nafsi yako.
Umpende jirani yako kama nafsi yako. Kuna jirani yangu yuko hapa, itabidi nimpende kama nafsi yangu. Ustadh Suleiman Mazinge, karibu.
Mnafokia nini wa safari ama
Safari tu. Nataka kushikia huyu jamaa analala sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tena leo kufika katika maeneo haya Ikiwa lengo kubwa na madhumuni ni kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu, na maneno ya Mwenyezi Mungu ama dawa lazima ifanywe. Hata kukitokea mtu yoyote anayepinga, huwa huyo anapinga kwa chuki zake za kibinafsi, lakini Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume, dawa lazima ifanywe. Kwa muda mfupi huu ambao nimepawa, nadhani Waislamu munaona kuna sikukuu inaendelea sasa hivi, sikukuu inayoitwa Krismasi, na ni sikukuu ambayo Muislamu hafai kusherehekea na Mkristo hafai kusherehekea, lakini utakuta Wakristo wanasherehekea na baadhi ya Waislamu nao waliotoa njaa tumboni wakaipeleka kwenye kichwa wakapoteza mwelekeo. Idi wanakula, Idul Adha wanakula, Pasaka wamo, Krismasi wamo, na wapo hapa hivyo washafunga maduka, kila mtu ameweka gomba lake Pirates Beach au Florida, alafu kila mtu ashampigia demu wake, wewe vipi leo tunakutana Florida au sio? Basi mpenzi, do samahani, jana yote Hadija, wallahi nakuapia jana yote mimi sijalala, nilikuwa nakuota tu. Kwa hivyo acha nikuletee, nikutumie 500 ya soda, samahani sana. Kwanza wewe ni mnafiki. Jana ulikuwa hujalala, ulikuwa unaota. Kuna mtu akaota na hajalala. Unafiki wa kwanza huo. Wa pili, na kutumia hela soda 500, samahani sana. Kwanza wewe mnafiki wa pili. Soda gani dunia hii inauzwa 500? Uliiona wapi? Kisha na samahani juu. Yote hiyo ni nini? Kupamba pamba ili ule uongo upewe nguvu. Sasa Wakristo wengi wanasherehekea Krismasi mpaka jana kuamkia leo, wanadai usiku wa saa 6 ndiyo Yesu alizaliwa. Wanadai mwana wa Mungu alizaliwa jana usiku. Hiyo ndio itikadi na imani ya wenzetu. Lakini swali la msingi si kuwakashifu, wala kuwatukana, wala kuwazungumza kwa kejeli, Qur'ani haijaturuhusu tufanye hivyo. Ila Qur'ani ilichoturuhusu tuwaambie ukweli bil hikmati wal mau'izati alhasana, kwa hekima na majadiliano yaliyokuwa mema. Mabwana, Krismasi si sikukuu ya Mungu. Christmas ni sikukuu ambayo imeanzishwa na wale watu ambao mara kwa mara tunawazungumza katika DVD nyingi, waabuduo shetani wale. Na waabuduo shetani wanao kiongozi wao, ambapo kiongozi huyu mpaka wa leo anajulikana dunia nzima, na aliwahi kuwa rais wa nchi ambayo Nabii Ibrahim alikuwa hapo, nchi inayoitwa Babylon, Babeli ama Iraki ya leo. Palikuwa na mfalme pale akiitwa Namrud bin Kanaani. Namrud ibn Kanaani ni katika wafalme wawili ambao ni wajeuri, na wao ni katika wale waliolaaniwa, na ni katika mabilionea duniani wanne, wawili Waislamu, wawili madevoshpa. Sasa hawa wawili wa madevoshpa, mmoja alikuwa ni Namrud ibn Kanaani. Mabwana, leo hakuna tajiri kama yule. Leo hii tunavyoishi hakuna tajiri kama Namrud ibn Kanaani, hakuna. Na wa pili katika madevoshpa alikuwa ni Firauni laanatullah. Hadithi zinasema akaunti yake, funguo za akaunti yake zilikuwa zinabebwa na ngamia wanane. Ni tajiri gani leo ambaye akaunti zake kuna ufunguo ambao unajaza ka pick up kamoja tu, kale ka 1200 Datsun? Ni tajiri yupi ambaye akaunti zake funguo zake zinaweza jaza kale ka pick up? Mwenzetu huyo alikuwa anajaza ngamia wanane. Ni tajiri alioje? Sasa Namrud ibn Kanaani alipokuwa ulimwenguni, yeye ndio chanzo cha Krismasi hii.
Na Wakristo wasichokijua ndio hicho, na Waislamu pia wengine msichokijua ndio hicho. Utakuta Muislamu amepiga gomba lake, shavu limefura kama jipu la miezi 6. Alafu huyo huyo muangalie vizuri, muangalie vizuri. Ukimwambia mirani haramu, anakwambia shekhe, marungi si haramu, lakini katika fiqhi inaingia katika hukumu za makruhu, lakini si haramu. Manake ukiita kitu haramu huwa ni moja kwa moja umebatilisha. Kwa hivyo lazima utoe aya na hadithi za moja kwa moja zinazotaja kwamba marungi ni haramu. Sasa anasubiri umpe aya iseme fa innal marungi wal kangeta wal kholombo wal nyambene al haram. Anasubiri hapo sasa umpe. Sasa haieleweki kama Waislamu tutasubiri hiyo aya, sijui itakuja lini. Sasa Namrudh bin Kanaani aliyekuwa amemfanya mkewe ilikuwa ni mama yake mzazi, akiwa na majina mawili, Semilamizi ama Ishtar Kiarabu, akiitwa Ishtar jina la pili. Waingereza wakashindwa kutamka neno Ishtar, wakaita tu Easter, ndo ikazaa kitu kinaitwa Easter Monday. Ni miongoni mwa sikukuu za ushetani, ni miongoni mwa sikukuu za maluuni Iblisi. Kwa hivyo ni makosa Muislamu kusherehekea sikukuu ya Easter Monday. Sasa lakini Namrudh ibn Kanaani baada ya yeye kuondoka kwa haraka haraka na kutokana na wakati, alipobaki mkewe Semilamizi, ndo mkewe alizini. Alipozini kulea ile mimba, usiku wa kuamkia tarehe 25 Disemba ndo alimzaa yule mtoto. Usiku wa kuamkia tarehe 25 ndo alijifungua huyo mtoto wa zinaa. Semilamizi akamweka mapajani mwake, akampa jina la Tamuzi. Kwa kuwa ni mtoto wa Mungu, lazima itengwe siku na yeye ya kuabudiwa ili kuendeleza kizazi cha uungu. Yeye ni Tamuz. Ile siku iliyotengwa ya kumwabudu huyo mtoto ikaitwa Tamuz Day, ambaye baadaye kumefanyika ukarabati wa maneno ndo kukazuka neno Tuesday, ambao munaita ni Jumanne hadi wa leo na kesho na kuendelea. Kwa hiyo huyu mtoto alipozaliwa akaitwa Tamuz, ndo aliyezaliwa usiku wa kuamkia tarehe 25, sio Yesu. Na haya maneno si yangu. Ezekieli 8 mwalimu 10 na ngapi? 8:10 8:14.
8:14.
Hebu isome hayo maneno tuyasikilize pale.
Ndipo
Naam. Safi kabisa.
akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini.
Naam. Safi kabisa. Ni kweli.
Na tazama, wanawake wameketi
Natazama wanawake wameketi
wakimlilia Tamuzi.
wanamlilia na kumwabudu Tamuzi, huyo mtoto aliyezaliwa usiku wa kuamkia tarehe 25. Sasa unakuja kutuambia ni siku alizaliwa Yesu. Yesu yupi? Mimba ilitungwa mwezi wa 6, mwezi wa 12 yazaliwe, kwani Yesu ni kitunguu? Lazima mara nyingine pia akili zitumike. Sasa ndugu zangu wa Kristo, karibuni. Hebu kwanza niulize, Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Waislamu peke yao. Ukijijua we si Muislamu na kuomba usinyoshe. Haya, tuteremshe mkono Waislamu wema. Tuje kwa Wakristo wema. Nani Mkristo ambaye yuko hapa ainue mkono juu? Ukijijua ni Mkristo, enua mkono, wala usiogope kitu. Enua mkono Mkristo, nikusalimie mahali upo. Kuna Mkristo maeneo hayo?
Kanyosha alafu kajificha. Namwambia njoo
Njoo nikusalimie kakaangu. Njoo tu, salamu tu. Mimi wala sina mpango na kuuliza maswali.
pisha pisha pisha.
Njoo nikusalimie kakaangu tu, salamu tu ya mdomo, alafu msalimie na mwalimu pale, basi uende. Njoo rafiki yangu.
Hebu pisha njia.
Pishe pishe pishe.
Karibu ndugu.
Pish pish.
Pisha.
Njoo rafiki yangu, Krismasi tayari hii bwana.
Pisha pisha.
Njoo, njoo nikusalimie. Anakuja.
Anakuja.
Njoo rafiki yangu, na mzee pale mwisho pia njoo nikusalimie. Bila shaka wewe ni Mkristo.
Anakuja.
Njoo nikusalimie. Salamu tu. Mkenya mwenzangu, basi tuamkuane. Njoo nikusalimie in the name of Jesus. Riba saikara babu shinde. Shamba la mananasi. Njoo rafiki yangu nikusalimie. Njoo wewe rafiki yangu mzuri, njoo tu. Njoo. Yaani wewe unaona mimi nitakuuliza maswali? Mimi sikuulizi maswali. Kama ni hilo watu usiogope, njoo tu. Basi njoo. Njoo Mkenya mwenzangu. Basi wewe inaonekana ni muoga. Na kama huwezi kuja, una pepo mchafu wa kuogopa. Lazima uombewe. Urebe shinte rababo shalai. Fanta bila straw. Njoo rafiki yangu nikusali. Na mzee pia njoo. Hebu Waislamu tunyoshe tena mikono kwa mara ya mwisho. Waislamu peke yao. Haya, Wakristo tuko wengi, tunaogopa ogopa nini? Haya Wakristo na sisi tunyoshe. Tunyoshe mikono Wakristo. Kama ingekuwa ni mchungaji anasema enua mkono juu, Roho Mtakatifu akuone wakati hapa. Wakati huu Roho anataka kukutembelea. Weka mkono, ingenyoshwa miwili mikono na miguu juu. Rafiki zanguni, njooni katika meza ya maswali tuambiane ukweli. Alafu jambo la pili, Disemba hii kunakuwa na ajali nyingi sana. Sasa tunakuambieni na mapema ndugu zetu ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, isifike mtu amefariki mkaleta mpango wa kumvika koti, tai, kiwi, utadhani anaenda ofisini. Manake tunaona wenzetu mtu wao akifa wanamvika koti, tai, kiwi, miwani, kepu, saa, vesti, bukta, laini ya U, Safaricom, Zain, Orange, kitambulisho, title deed, Nokia, bamba mbao, charger Nokia, memory card, speedo, zote hizo anazikwa nazo. Na wewe hiyo ndio tabia yako. Wewe rafiki yangu, wewe chunga sije ukifa ukavikwa koti na suti. Umeona eh? Usife ukavikwa koti na tai. Hivyo ulivyo unavikwa, unazikwa hivyo. Alafu unaongezewa na tai. Alafu hapa kalamu ya speedo. Ehe, namna hii, hebu iweke hapo. Ehe, unaweka namna hiyo. Alafu unapelekwa kaburini. Sasa unampelekea Mungu kalamu, atakuandika wewe ama wewe ndio utamuandika? Niulize swali lingine. Sasa naomba nifungilie kifungo kwenye Biblia mahali Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Njoo nifungulie. Na ukitaka Biblia pia nakuletea hapo hapo. Tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu, eh? Basi njoo nifungulie. Wache 24, hata iwe 23 njoo nifungulie tu. Hata iwe 22. Mpishe shehe wangu aje, njoo nifungulie. Njoo rafiki yangu. Sasa tatizo lako unakuaga muoga. Sijui kwa nini mimi sijaona Mkristo muoga kama wewe. Yaani hapa ndio mtihani wenyewe, lakini mimi naja tu. Njoo rafiki yangu, hebu nipishe, nipishe. Pisha, pisha, pisha. Pisha njia, pisha, pisha. Pisha, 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 pisha. Habari rafiki yangu. Habari ya nyumbani. Salamu baba. Njoo, songea tu. Usiende kwenye meza. Sio kule, hapa tu. Hapa, hapa niliposimama mimi hapa yani. Njoo rafiki yangu.
Wewe ni mhubiri?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni mwalimu, sio?
Njoo tu.
Wewe ni mwalimu.
Mimi ni Muislamu. Na wewe ni Mkristo.
Nashukuru.
Sasa nasema hivi. Alafu mbona unaongea kama nasukuru? Nashukuru ama nasukuru? We ni Angima Jaduong.
Mimi si Mswahili.
We ni Angima. Angima maberi. Nyasaye achiel kende kamano jaduong' bi. Bi jaduong' bwana. Donji Islamu jaduong' bwana. Donji Islamu. Islamu maber. Hey, wewe unaogopa pala omera bwana. Hapana, ogopa pala. Unaogopa pala itakuwa mbaya. Haya.
Wakristo mbona tena hamuonekani? Wako wapi? Mkristo mwingine yuko wapi? We Mkristo eh? Njoo nikusalimie. Huyu Mkristo. Si Mkristo huyu?
Yule pale kanyosha mkono.
Yupi?
Pale amejifunga.
We, usijifiche fiche. We rafiki yangu vipi? Hebu nigusie ukakangu hapo.
Huyo kajitia chini ya meza.
Nigusie kidogo.
Inna lillahi. Kajitia chini ya meza bwana.
Njoo nikusalimie rafiki yangu. Yaani Wakristo ni ndugu moja na Waislamu. Bap.
Naenda pale anakwambia kinyozi, ninyoe, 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 ninyoe.
Oh. Ah. Sasa unajua Mkristo lazima ujue Muislamu ni ndugu yako katika ubinadamu. Kwa hivyo tunakaa kwa amani, tunapendana sote. Nani Mkristo ambaye haogopi ainue mkono? Muoga asiinue mkono. Mkristo asiyeogopa na anamwamini Mungu na Yesu, enua mkono. Ukijua wewe si muoga, kama ni muoga usinyoshe. Kama si muoga nyosha. Nyosha. Nani? Nani Mkristo ambaye si muoga ainue mkono? Mkristo. Wewe si muoga? We Muislamu? Mkristo? Njoo nikusalimie. We ni gentleman. We hebu angalia mwanaume huyu. Wacha kuogopa ogopa. Angalia mwanamume huyu. Hebu angalia master. Wewe umepiga koti na tai unashindwa na kijana kama huyu. Jadong pinji dungu buru bwana buru ero. One woke one kanyakala. Habari mzee. Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Kinyua.
Nicholas Kenywa. Aterere horo wa kumorio.
Timoru.
Oka morio. Oka aterere. Oka aterere. Radona kare aterere kra morio. Kaa rafiki yangu hapa kidogo dakika mbili nikusalimie halafu ndo tuongee. Huyu ni kabila ya Uhuru, rais wetu wa Kenya.
Rais wetu wa Kenya.
Uhuru. We unafanya masiara na Uhuru. We Raila naye mwanamume mbona uji? Uhuru mwanamume ndio maana amekuja. We Raila mbona uji? Njoo.
Haya, Uhuru akae huku, Uhuru Raila akae.
Ehe, Uhuru hapa, Raila pande ile. Si uje? We unafanya mchezo we.
Raila hapa.
We unafanya mchezo na Uhuru we.
Uhuru ashakuja.
We Raila usiongee kando kando, njoo hapa. Pita uje hapa kama kweli we unamshinda Uhuru, si uje?
Uhuru ashafika.
Uhuru tayari yuko arena. We Raila si uje?
Wewe si uje?
We hata kitendawili hujui we, mimi nakujua. Kitendawili ukijui.
Kama pilipili iko mdomoni kwako na si nini?
Ona we rafiki yangu, njoo we Raila, mpe maiki Uhuru. Habari yako mheshimiwa? Habari ya nyumbani?
Acha nimshikie manake ndio hivyo hivyo.
Haya mshiki. Haya, habari yako mheshimiwa? Habari ya nyumbani? Umesema unaitwa nani? Nicholas Kenywa. We ni Mkristo? Oh, umekombolewa, Yesu ni Bwana. Unashiriki dhehebu gani? Ha? Anglican Church imeanzishwa mwaka wa 1533 Uingereza na mwanamume mmoja anaitwa Mr. King Henry. Kweli si kweli? Si ndio? Hapo wamepata. Sasa najua leo uko kwenye shamra shamra na sherehe sherehe, si ndio eh? Mnasherehekea nini hasa leo? Yani umepata kabisa, hujakosea. Haya, huyu Yesu kuzaliwa kwake usiku wa kuamkia leo, si ndio? Ni kimidomo ama imeandikwa kwenye Biblia? Imeandikwa eh? Haya, na mimi msaada wangu ningeomba kwako, ningeomba unifungulie na wewe mahali palipoandikwa usiku wa kuamkia leo, yani tarehe 24 ni kuzaliwa kwa Yesu. Hebu nifungulie mheshimiwa, Biblia hiyo hapo. Na wewe Raila usikae kae nje, njoo hapa na usaidie. Wewe silimu wewe. Na nimekuambia kama hutasilimu wewe, hey, utapata majina matatu mazito. Ngoja nitakwambia utachagua moja. Rafiki yangu fungua na mimi nipate unisomeshe.
Katika Biblia haijaandikwa pale alizaliwa tarehe 24, lakini kuna mtu mmoja alisema ya kwamba tutakuwa tunasherehekea tarehe 24.
Okay, kwa hivyo kwa Biblia haijaandikwa. Ni nani huyo mtu aliyewaambia? Sasa Biblia mwalimu iweke kando, maana hiyo sasa haina kazi kwa swala hilo. Haya, ni yupi huyo aliyewaambia msherehekee na kwenye Biblia hakuna?
Sasa siwezi
Takbir!
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Yani rafiki yangu anasema huyu Uhuru, unajua Wakikuyu ni wasomi. Sasa Uhuru hapa anasema yeye hiyo siku haijaandikwa bwana. Na wewe Raila kama imeandikwa si uje? We unyi Wajaluo ni wasomi sana.
Wajaluo wasomi sana.
Mpaka Wajapani walipokuja Kenya wakaangalia wakaona Wajaluo ni wasomi, wakatengenezewa na TV yao hasa inaitwa JVC, maanake Jaluo very clever. Anjo njoo takbir. Njoo njoo rafiki yangu, njoo Raila. Raila njoo, usiwe na wasiwasi. Kijana sio ndo anatafuta hivyo ama sijaelewa elewa.
Anapumua kwenye luka luka hapo. Hapo hapo tu.
Yaani wewe rafiki yangu Uhuru huwezi pata, yani wewe umesema ukweli. Hii siku Yesu hakuzaliwa. Sasa ni kulitokea nini? 52:31 kijana, fanya haraka profesa.
Yeremia.
Na foki leo sina huruma. 52:31 Yeremia.
52:31. Inasema hivi.
Naam.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi
Naam. Safi. Safi. Sikiliza Raila, sikiliza mheshimiwa. Mwezi
wa 12, siku 25 ya mwezi Evil-Merodaki, mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa
ya ya leo hii, Naam. Safi. Safi. Naam. Gerezani. Mpe. Disemba tarehe 25 ni siku ya kufunguliwa jambazi kutoka wapi? Ni siku ya kufunguliwa jambazi kutoka wapi? Uhuru, jibu swali. Kutoka wapi? Kwa hiyo wewe ukisherehekea jambazi na wewe unakuwa Wewe sio jambazi. Na kwa nini unasherehekea jambazi? Wewe si unasherehekea usiku wa tarehe 25, si umesherehekea? Bibi, na umesema si siku ya kuzaliwa Yesu maana haijaandikwa mwenyewe.
Mimi nimeenda kanisani sikwenda kusherehekea.
Umeenda tu kanisani lakini hukusherehekea.
Mimi nimeenda kumsifu Bwana na kumwabudu.
Ngoja kwanza, kwani umeenda kanisani leo ni Jumapili? Kilichokufanya leo ukalale kanisani ni kwa sababu leo ni Jumapili, ama jana ni Jumamosi mnamkia Jumapili? Ama ni kwa sababu cross inapita huko tarehe 25, sikukuu ya uongo, umeenda kutia nguvu na wewe?
Hivyo.
Haleluya! Leo Yesu Kristo amekwenda kuzaliwa. Amen. Kwa sababu bila kusherehekea the Holy Spirit hawezi kuja. Somebody say hawezi kuja mahali umekaa. Na wakati ambao Roho ananitembelea ni wakati ambao ninapiga magoti na kufunga macho, naomba maombi. Unafunga macho, mobile itaenda wewe nini? Si itaenda na nani? Kwani wanaochukua mobile kina nani? Wewe umefunga macho inaenda rafiki yangu. Kwani Yesu alipoomba alifunga macho? Sema we Raila njoo uniambie Yesu alipoomba alifunga macho tangu lini? Uniambie tu, si kwa ubaya. Mheshimiwa, usifanye yani wewe kuwa Muislamu, twende msikitini kama vile Yesu. Hii ndiyo dini ya haki. Hii dini ya ujanja ujanja haifai, dini ya kisanii. Maana yenu ni dini ya kisanii. Sasa wale magospelers wote wako na vipuli, wamevaa malongi wakina size 8.
Mimi nasema mimi nimeokolewa na Yesu Kristo. Hakuna wakati nafika ni moja.
Wewe hujaokolewa, wewe umepotezwa.
Nimeokoka, nimeokoka jamani.
Una hakika umeokoka?
Mimi nimeokoka. Na hakuna wakati.
Nini maana ya kuokoka?
Kuokoka ni kutoka kutotenda dhambi na kukaa kwenye Yesu Kristo mwenyewe.
Kwa hiyo wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka.
Kwa hiyo wewe hutendi dhambi.
Mimi sitendi dhambi.
Aya, asante. 7:20 mhubiri asikiini. We Raila, jamaa huyu Uhuru anasema yeye hatendi dhambi. Hebu njoo bwana. Njoo Raila. Ati huyu jamaa hatendi dhambi. Hey.
7:20 Mhubiri inasemaje?
Kuna kitu anasema atakuonyesha.
Haya, mwache anioneshe. Kuwa Muislamu ndiyo dini ya haki. Hakuna haja ya kuwa na dini ya kisanii. Mara kuna rege ya Yesu, ndombolo ya Yesu, alafu kuna rap ya Yesu. Ewe Yesu nakupenda, ujue kwamba wewe ndiwe dume na mimi niko hapa, kanisa limefurika machali na madem. Yaani unaambia Mungu kanisa limefurika machali na madem, alafu nasubiri ibada ikubaliwe tu hapo, Mungu alete Roho Mtakatifu. Wewe Raila, wewe. Ndio maana ni muoga, hutaki kuja. Haya, wapi hapo?
Amesema tusome 24:1 Mathayo.
Haya, msomee.
Inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Naam.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hapo Yesu anatabiri kuhusu devoship kuja kuvunja Baitul Muqaddas, kuja kubomoa nyumba ambayo ni msikiti, lakini mlivyopotoshwa utasikia ni mawe ya kiroho. Haya, ongea nikusikilize.
Ndio nasema mimi nimemwamini Yesu.
Kwa kuwa uliwendo ulibomolewa.
Hivyo nilikuwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na ndio nikaokolewa.
Sasa ngoja kwanza, halitasaliwa hapa
Nakwambia mimi nimeokolewa na nimeokoka.
yani kusema ule ukweli,
Kuniambia ya kwamba mimi niwe Muislamu, hiyo siwezi.
anayekwenda kanisani ana dini gani?
Unajua kwenda kwa msikiti na kwenda kanisani there is many ways of
Mimi nimeuliza swali.
Lord is that.
Mimi nimeuliza swali. Ukiona mtu anaenda kanisani daily, basi roho yake iwe chafu, iwe nzuri, anayekwenda kanisani daily ana dini gani?
Nasemaje?
Anayekwenda kanisani kila wakati ana dini gani? Awe na roho safi, awe na mbaya, awe na blue, nyeusi, yellow, anayekwenda kanisani kila wakati ana dini gani?
Kanisa ni jengo, lakini
Sawa, hata iwe roho, anayekwenda kanisani ana dini gani? Ama we huna dini?
mimi nina dini.
Inaitwaje?
Mimi nimekwambia mimi ni Mwanglikana.
Mwangilikana. Kwa hivyo ukienda kanisani wewe dini yako inaitwaje?
Mimi
Mwanglikana ni dhehebu, si dini.
ndio nakwambia mimi Mkristo.
We Mkristo. Kwa hiyo ukiingia kanisani we ni nani?
Mkristo.
Na anayekwenda msikitini?
Muislamu.
Kati ya kanisa na msikiti Yesu alikuwa anaingia wapi?
Yesu alikuwa anaingia hekaluni.
Alikuwa anaingia?
Kwa hekalu.
Kwani hekalu ni nini?
Ni kanisa.
Haya, fungua, imeandikwa wapi? Takbir. Fungua mahali panaposema hekalu ni kanisa. Fungua.
Sindegesheni.
Halafu wewe Raila sikiliza vizuri, mimi sijakuacha hapo. Usijifanye unaangalia angalia kando Raila, sikiliza huku. Hekalu we
Wewe unajua ananiambia nini? Anaambia mwambie Uhuru anaenda.
Sasa we subiri kwanza. We Uhuru subiri kwanza. Nasema hivi. Kanisa sio hekalu. Ngoja kwanza, Uhuru unaenda wapi? Nataka tuagane basi Uhuru. Nataka nikupe kifungu kimoja uhakikishe tu wewe. Sio hiyo kimoja tu. Uhuru unataka kukimbia?
Uhuru hajakimbia. Uhuru hajakimbia.
Njoo dakika moja Uhuru. Dakika 5 tu.
Kuna mahali naenda. Kuna mahali naenda.
Pazuri kuliko hapa kwa Mungu.
Sijakataa Mungu.
Na mbona unaondoka?
Kuna mahali naenda. Si unaona nimekuwa
kanisani ama msikitini?
Kanisani, kanisani.
Na Yesu aliingia wapi?
Mimi nitaenda kanisani. Yesu aliingia kanisani.
Sawa we. Haya, andiko. Ngoja basi kwanza andiko.
Mshike huyo.
Uhuru anatoroka. Umeona Uhuru?
Uhuru akitoroka Raila atakuja.
Raila njoo sasa.
Haya Raila, nafasi yako sasa.
Uhuru toka, Raila njoo. Njoo. Njoo.
Anatembea kando kando tu.
We ndio maana wewe ulishindwa kura. Kwa sababu unapenda kuongea kando kando. Umeona nani Mkristo mwingine? Wa Kristo. Ukijijua we ni Mkristo, inua mkono, pita hapa kabla sijafoka. Fanya haraka.
Yule pale nyuma ya speaker. Ona unakimbia.
Wanakimbia.
Yule pale nyuma ya speaker.
Huyu ni yupi tena?
Yule pale. Haya, huyo.
Hebu njoo rafiki yangu. Njoo.
Huu sio uhuru.
Jonjo.
Wewe rafiki yangu njoo. Nyi Wakristo mkiitwa na Waislamu lazima mnakuja.
Njoo, njoo rafiki yangu.
Afu Waislamu ndio walimu wenu, sio mnaitwa itwa mnaanza kukwamilia kwamilia. Njoo rafiki yangu. Pishe pishe pishe. Come in the name of Jesus. Njoo kama unampenda Yesu njoo. Na kama unajua alizaliwa tarehe 24 umesherehekea njoo. Usipokuja na ukiangalia nyuma nitajua si mkweli. Unampenda Yesu? Umtaki? Haya njoo. Tunaona. Umeona sasa dini yenyewe ya wasiwasi kwa sababu haina uhakika. We Yesu azaliwe tarehe 25 Disemba, we unafanya mchezo we? Alafu mnakuja kutuambia Yesu ndiyo Mungu, tena mlimuua msalabani. We unacheza. Mungu mkimuua alafu dunia itaendeshwa na nani? Njoo. Sasa basi siuje na mimi uniombea nioko. Mimi hata siongei, mimi nakupa mic na nyamaza. Niombee na mimi niwe Mkristo, njoo. Njoo niombee na mimi niwe Mkristo. Niko tayari na utashirikiana na Raila yuko hapa. Raila na wewe njoo, mimi nitapiga magoti nyinyi mniombee ili mimi niwe Mkristo. Ah, njooni. Njoo wewe pia utaki. Sasa unajua haitawezekana. Unajua kwa sababu gani Jaduong? Kwa sababu nyinyi mnaomba vibaya. Mimi nashangaa, nyinyi sijui mnaombaje. Angalia Waislamu wanavyoomba makini, taratibu. Ndio naja kwenye foki taratibu, imamu tu Allahu Akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Kiswahili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote, Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, Maliki yaumiddin, mwenye kuisimamia siku ya kiyama, siku ya malipo. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze basi katika njia iliyonyoka nzuri safi. Maneno mazuri, hakuna vurugu. Lakini nyinyi mkienda kwenye nyumba ya ibada si balaa hilo. Utasikia kiongozi anakuambia close your eyes, we gonna pray now. Weka mkono mmoja juu. Sasa wewe umewahi kuona traffic police akisimamisha lori pale? Mkono anaweka namna gani? Maombi hayo hayapo huku kwenye Biblia. Funga macho tuombe. Alafu maombi yenyewe namna mnavyoomba, mnakwenda mbio sana kuliko mlio wa tukutuku. Sasa hapa ndio kunakuwa na matatizo. Mungu afu mnamuomba Mungu kana kwamba mshakubaliana, alafu yeye anakukatalieni. Kwa hivyo sasa lazima umpigie kelele na kumforce ndo alete. Funga macho tuombe. Alafu anaongea mbio huko anadunda utazana na spring ya pikipiki hapa nyuma hapa. Baba katika jina la Yesu. Kwanza hapo ushaharibu. Ukisema Baba katika jina hapo ni sana kusema Uhuru katika jina la William Ruto, hapo umeharibu. Ushachanganya na ushavuruga. Kwa hivyo wewe unaanza tu, Baba katika jina la Yesu ninasema ni asante Mungu wa milele, Mungu wa viziwi, Mungu wa Wakamba, Mungu wa Jaluo, Mungu wa milele. Bwana, ulisema kwamba mwezi wa Disemba kutakuwa na mvua. Tunashuhudia jua kali Bwana, njaa imezidi, lete maembe, watermelon, ndizi zote Baba wa milele tunakwenda kula kwa sababu ulisema rabashantara baba, wakati umefika Bwana, ninatangaza sasa. Unamlazimisha, mlielewana akupe, mlielewana akupe. Sasa unaweza muendea Mungu hivyo alafu akupe, atakupa wapi? Wewe unaongea kambe unamlazimisha. Alafu kwa kumalizia, siku moja nimehudhuria kanisa moja kule Malindi. Sasa ikafika wakati wa kwa Raila, sikiliza na we nani Kalonzo ama nani? Sikiliza vizuri. Ikafika wakati wa kwaya, kwaya ikija huwa kuna pangwa laini pale. Wasichana wa kike laini mbili, kuanzia laini ya tatu ya nne kwenda nyuma ni wale ambao sura zao hazina soko kama kina Raila hao, zilikosa nani kutoka hiyo, mnakaa huko laini ya 5 6 kwenda nyuma. Zile za hapa mbele mbele ni zile wasichana wazuri warembo ambao smart kabisa. Sasa ule kiongozi nikamuona vile anavyofundisha, si ana ile design we Jafet weka base, Francis katikati, na we dada Jenny, maana yuko hapa na wao hapa na hapa. We dada Jenny wewe weka nyororo, na we Francisca weka ile ya kawaida, na we Na wewe nawe pia weka ile. Sasa akija hapa wakati anafundisha, huwa kuna biashara nyingine inaendelea hapa, wewe huijui. Sasa huwa anakumbatisha kumbatisha uchi wake na vile vitoto vya kike kwa ujanja sana, kwa sababu viko mbele yake hapo. Alafu anarudi tena nyuma. Inna lillahi. Sema kama nasema uongo, sema Jadong. Kama nasema uongo, njoo useme. Sasa uje uongee hapa. Waona kaa uko nje kwa sababu nasema kweli. Na wewe nawe kama nasema uongo njoo. Nikutolee sasa hivi CD hapa ambao nataka kutoa CD ya wanafiki duniani mpya. Zote nimezirekodi ziko hapa. Zote paka nauliza hii sasa ni sawa hii kweli hii? Dada Jeni amevaa miniskati, amekuja nao katika nyumba ya ibada, alafu amevaa vile viatu vya pembe ya ng'ombe, ukikanyaga huku kwa juu juu. Akitoka kule akija, hata kama anapita na kule hapo unasikia please call me. Maana akipita unasikia. Alafu huyo huyo ndiye akapande juu ya jukwaa atoe ushuhuda.
Bwana asifiwe. Nimeokoka tarehe 22, somebody say hallelujah.
Sasa hiyo amevaa miniskati Jaduong. Miniskati yenyewe inafika juu ya magoti hapa, maana mchungaji huwa anasema vaa vile utavaa, bora ukija hapa umpendeze Yesu. Mungu hana haja na mavazi, anachotaka ni roho yako. Somebody say amen. Kwa hiyo dada Jane anakuja na miniskirt urefu juu ya magoti, kote kukuko wazi. Na kuna wengine Allah amewaumba wakienda kana kwamba ndio wanarudi. Umeona eh? Sasa yeye amefika pale kwa
Bwana asifiwe. Nataka kutoa ushuhuda na pambio mbili. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ambapo nilipookoka tarehe 22 mwezi wa 12, somebody say hallelujah. Na nilimpokea Yesu wakati niko ndani ya matatu nikielekea Mariakani upande wa Mazera. Bwana asifiwe sana.
Sasa hiyo anakutilia mapozi akienda akirudi Jaduong na amevaa miniskirt. We niambie, macho yako yatakuwa Kaloleni au yatakuwa Rabai ama yatakuwa Mariakani? Wewe utakuwa unaangalia wapi? Niambie wewe mwenyewe tu, na wewe sikiliza vizuri, utaikuja sikiliza vizuri. Sasa akipiga ushuhuda wake akimaliza, anaanza kuambia
sasa nataka tumwimbie Yesu pambio mbili, piga makofi.
Kwa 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 kwa
kuna makofi makofi ya ajabu, kuna makofi ya ajabu, haleluya, kuna mateke mateke.
Na amevaa paka hapa, akikuwekea 19 degree utaona nini? Number plate ya Wildlife. Wacha masiara kijana. Foki ndio hiyo. Sasa kwa maana hiyo lazima mrekebishe. Lazima mrekebishe. Umeelewa? Ni mrekebishe. Waislamu takbiri. Takbiri. Hata kama Wakristo hawataki kuja, mbona hiyo ni matatizo. Sisi tutatangaza la ilaha. Ah, njoo, naona unanyosha kidole, njoo sasa. Njoo hapa. Sasa suje uchukue, basi njoo uchukue maiki uongee hapa. Umeona wewe njoo wewe uongee hapa, wacha kuogopa. Unaogopa nini Mkristo? Sasa haya nimekuja paka hapa haya. Pole pole kaka. Unajua kwa sababu kuna video kamera kule. Ah, paka hapa pia utosheki. Ah, njoo sasa. Ah? Watu hawatakuelewa. Kwa nini usitumie tu maiki? Wewe hujawa mfuasi wa Yesu, wewe unatudanganya. Njoo kae hapa. Eleza. Kama yote nimeongea mimi nimezua, njoo hapa. Mmenielewa eh? Kama ni Wagiriama, kama ni Wagiriama kwao nimekwenda, Waduruma makanisani kote nimepita huko. Ah, unaona anaondoka. Sasa Waislamu iko kitu kimoja kwamba hata Wakristo wasipokuja sisi tutatangaza la ilaha. Yani tumezunguka, tumekwenda Hola, tukaingia Bura. Muulizeni hata kadhi wa Bura. Tulipiga kongamano si la kawaida Bura. Tukatoka Bura tukaja Hola, tukatoka Hola tukaenda Witu, tukatoka